Miguu sawa. Left. Yapale. Ame Chief of Staff SAP wa askari wako tayari kwa mazungumzo ya SAP.
Habari yenu? Okay. Jeshi ambayo sio jeshi la ukabila. Walipata vizuri? Walipata vizuri? Ili kuwatoa hiyo ujinga yote ambayo Tshisekedi ameweka ndani. Hiyo mambo ya ukabila, hiyo mambo ya kurepa, mambo ya kuiba raia, kunyanyasa raia. Hiyo ni yote. Kuua raia. Na wengine mnaua juu ya ukabila yao. Hiyo yote ili kuwaondoa ndani. Walipata vizuri? Mmejiripoti kwa ndugu zenu, mmekamatwa na ndugu zenu Wakongomani, msiwe na shida, walipata vizuri? So kama nasema mmekuja hapa ili kubadilishwa, lazima muwe na discipline, muwe na nidhamu. Walipata vizuri? Pata vizuri? Hakuna jeshi ambayo haina discipline. Jeshi la RC ambayo ni Armée Révolutionnaire Congolaise, ambao jeshi ambalo linakomboa hii nchi, kukomboa Kongomani. Tunataka baada ya mafunzo kidogo, baada ya kuwabadilisha, muingizwe ndani, tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani. Uko tayari? Ndio. Uko tayari? Ndio. Niko tayari mkono juu. Mwenye yuko tayari mkono juu. Mwenye yuko tayari kuingizwa kwa RC, tumrudishie Tshisekedi, muendelee kuua raia, muendelee kuiba, muendelee kufuta bangi, muendelee kunyanyasa raia. Unataka kurudi huko mkono juu? Hakuna. Hakuna. Mko tayari tukomboe nchi yetu? Ndio. Mko tayari tukomboe Kongomani? Ndio. So mfuate maelekezo peke yake ya viongozi wa training na walimu. Muda kidogo tutakuwa kuwachukua, weke kwa unit kwa tofauti, tuondoe hiyo uongozi mbaya ambayo ipo, ndio hiyo? Ndio. Uongozi wa Tshisekedi lazima tuondoe, ili raia wawe na amani, ili tuwe na nchi ambayo inaheshimika, raia ambao wanaheshimika, tuwe na jeshi nzuri, jeshi la wananchi. Walipata vizuri? Ndio. Walipata vizuri? Ndio. Mnapata chakula? Ndio. Kama mpate mseme, mnapata mpate? Tunapata. So kesho tutawapatia mavazi ili mwanze training, viatu, socks na mambo mengine, mwanze mafunzo kidogo ili wanajeshi tuwatoe hiyo ujinga ujinga hiyo. Hiyo ujinga ujinga ya Tshisekedi hiyo. Baadaye mkomboe nchi yenu, ndio hiyo?
Tutapita.